Hii video unayoiona hapa, tuna ndugu yetu mmoja yuko anaishi Tel Aviv ambaye ametutumia hii video wakati ambapo Irani wameanza kuishambulia Israeli na makombora. Hii ni baada ya Israeli kuendelea kuishambulia Lebanon. Nafikiri unaelewa. Na baada ya hapo Israeli na wao wakajibu mashambulizi kwa ndege ambazo, maana wao wanatumia ndege, ili hali Irani wao wana makombora ya kuruka moja kwa moja kutoka Irani kwenda mpaka Israeli, makombora ambayo yanasafiri umbali wa kilomita nyingi zaidi ya 2000. Na kwa Israeli pale wakawasha sasa ving'ora ambavyo yani kutoa hali ya tahadhari, kwa ikabidi watu waanze kuingia kwenye mahandaki kwa ajili ya au kwenye zile nyumba ambazo wanaita ni nyumba za usalama, safe house, kwa ajili ya kujikinga na hayo makombora. Ndo video sasa kama unavyoona hapo, unaona mitaa iko wazi kabisa. Hapa ni Tel Aviv, Tel Aviv hapo. Kwa hiyo hilo limekaa hivyo. Irani walishambulia kwanza, maana kumekuwa kama na mawimbi matatu ya mashambulizi mfululizo. Maana katika kitu ambacho Irani walikionya, walionya wakasema iwapo Israeli ataendelea na mashambulizi kuendelea kuishambulia Beirut, hasa huko kusini mwa Beirut ambako ndiko kunaaminika kuna ngome kubwa sana ya Hezbollah, basi wakatoa taarifa wakawaambia raia kuwa tafuteni kwa kwenda, kwa sababu tutafanya mashambulizi yasiyokuwa ya kawaida. Kumbuka wanaofanya mashambulizi ndo wale ambao Donald Trump amekuwa akijitapa kwenye mitandao ya kijamii kuwa tumemaliza kabisa uwezo wa jeshi la Iran, halina chochote sasa hivi, lakini ndo makombora hayo yameanza kuelekea upande wa Israeli. Ndugu zanguni, hatuko hapa kushabikia Irani wala Israeli au Marekani. No, sisi kazi yetu ni kukupeni taarifa, maana isije ikawa kama sasa ndio wow, unaona huyu ni shabiki wa Israeli, huyu lazima ni shabiki wa Irani. No, no, no. Kazi yetu ni kukupeni taarifa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea huko. Kwa ndio maana sasa katika mashambulizi yaliyofanyika imepigwa Nevatim Air Base ambayo iko huku kwenye jangwa hili la Negev. Na Nevatim Air Base ndio mahali ambapo tunasema ndio nyumbani kwa ndege hizi za kivita ambazo ni fighter jets hizi F-35I Adir, ambapo ndizo zinazofanya mashambulizi ndani ya Iran, kwa sababu katika kile ambacho Israeli na wao wakasema watajibu, na kweli wamejibu kwa mashambulizi ya nguvu sana, tena mashambulizi ya hali ya juu sana. Katika majibu walioyajibu ni wameshambulia miji kama mitatu hivi na mji mwingine tena wameshambulia kama ni wanne, lakini miji nayoikumbuka ni hiyo Tehrani, kuna Tabriz pamoja na Isfahan wameshambulia, Israeli wameshambulia. Kwa ndio maana Irani na wao wameendeleza tena mashambulizi kuyapeleka upande wa Israeli. Kwa hiyo miongoni mwa maeneo yaliyoshambuliwa ni hiyo kambi ya Nevatim Air Base ambayo ni nyumbani, huko ndio nyumbani tuseme, ndio nyumbani kwa ndege hizi za kivita ambazo ni F-35I Adir ambayo ndio fahari ya Israeli, na katika mashambulizi yote amekuwa akizitumia sana hizi ndege, pamoja na kuwa na ndege zingine kama F-22 Raptor, kuna ndege zingine, lakini hasa hasa ndege ambayo amekuwa akiitumia sana ni hiyo F-35 ambayo ndio iko hivyo. Kwa hiyo pale pamepigwa na penyewe pameshambuliwa. Taarifa ambayo upande wa pili wa Israeli wao wanasema wameweza kuintercept makombora yote yaliyopigwa na Iran. Na wakiongea hivyo, upande wa pili video ambazo zasambaa mitandaoni na zenyewe zinazungumza kitu tofauti, zinaonyesha moshi ukitoka kwenye hilo eneo hapo, lakini hawawezi wakaongea kwa sababu hata uharibifu wanaoupata ni uharibifu mkubwa, lakini hawawezi kukiri wala hawawezi kuongea. Ndio maana unaona hata vyombo vingine vya habari vilivyokuwa vinaripoti ukweli halisi wa kinachoendelea ndani ya Israeli, kile ambacho Iran anakifanya ama mashambulizi ambayo Iran anayafanya, basi vyombo vile aghalabu vilifungiwa.
Kwa nini vifungiwe? Ni kwa sababu vinaripoti kitu ambacho hakikutakiwa kuripotiwa, hakikutakiwa kionekane na dunia, haikutakiwa ionekane kama Irani wana nguvu dhidi ya Israeli. Kwa nadhani unaelewa nikisema hivyo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mashambulizi yanaendelea huko. Lakini Saudi Arabia na yenyewe imeshambuliwa pia vile vile, imepigwa. Nadhani na Iraki pia imepigwa. Sasa ngoja tuone upande wa Kuwait, kwa sababu Kuwait imekuwa imeshambuliwa siku mbili tatu hapa nyuma. Kuna ile Ali Al Salim Air Base, lakini tunaambiwa Prince Sultan Air Base ya Saudi Arabia ambayo ni kambi ya jeshi la Marekani na yenyewe imepigwa pia vile vile na makombora ya Iran. Lakini Kuwait pamoja na Bahrain, maana ni mataifa yaliyoko kwenye Ghuba ya Uajemi, haya yamepigwa kwa sababu ya mashambulizi ya Marekani katika kisiwa cha Qeshm Island, ambacho kiko karibu kabisa na mlango bahari wa Hormuz, ambapo Marekani alikuwa anasema alifanya mashambulizi kwa ajili ya kujilinda. Yaani ni watu wamekuja kwenye meza ya mazungumzo, wamemwita Irani tukae kwenye meza ya mazungumzo, huku wanaendelea kushambulia. Ndio maana tukasema kuwa Irani katika kosa alilolifanya ni kuwaamini wakiwa wanamwambia ceasefire. Hiyo ceasefire haitakiwi. Irani hakutakiwa kuiamini ceasefire, angetakiwa aendelee na kipigo mpaka ahakikishe mambo yameiva na mambo yameisha kabisa. Ndio maana nikasema kuwa ili vita viweze kumalizika, ili vita viweze kuisha kama Donald Trump anavyotaka, kwa sababu Donald Trump analalamika kuwa Netanyahu ameenda kinyume na yale walioyaongea na hakujua haya mashambulizi, ingawa upande wa pili wa Israeli wenyewe unasema wali coordinate kwa pamoja kati ya jeshi la Marekani na IDF kwa haya mashambulizi ya pale Lebanon yaliyopelekea Irani kulipa kisasi, kwanza kuishambulia Israeli na Israeli kwenda kuishambulia Iran. Maana vita ni kama sasa vimeanza upya. Nadhani unaelewa, vita vimeanza upya sasa hivi. Ndio maana yake. Kwa hiyo wanasema kuwa hawakujua, lakini Israeli wao wamekataa, wamesema Marekani asiseme hivyo, huo ni uongo, alikuwa anajua na hiki tulichokuwa tunaenda kukifanya alikuwa anakielewa vizuri sana. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini sasa tunarudi pale pale. Marekani anatafuta diplomasia, mazungumzo ya amani, wakae mezani wazungumze kati ya mataifa haya mawili, yani Marekani na Iran. Lakini Israeli anaendelea kushambulia, maanake anakiuka hiyo makubaliano ambayo wanakubaliana na Marekani kwa usishambulie, anaendelea kushambulia Israeli. Sasa dawa ni nini? Dawa ingekuwa Marekani, niliongea hata hapa nafikiri ni wiki iliyopita, nikakwambia kuwa Marekani akitaka hivi vita viisha, aache tu kuisupport Israeli basi, kwa sababu ndani ya Israeli unaambiwa sasa hivi asilimia kama 62 wanasapoti Israeli iendelee kwenye vita na Iran ndani ya Israeli, lakini iendelee kwenye vita ikiwa nyuma ina backup ya Marekani. Umeona? Sasa kama Donald Trump anataka hivi vita viishe, ni simple tu, aache kumsupport Israeli, awaache wao wapigane, wapigane we mpaka waone okay, kumbe tunahitaji tukae mezani tuyazungumze. Lakini kwa Marekani kuongea tu kuwa mimi sijapendezwa na hiki ambacho waziri mkuu wa Israeli Netanyahu anachokifanya kwa sababu ameenda nje ya makubaliano, kwa kuongea tu vita haviwezi kuisha. Hata wafanye nini, hakuna vita kuisha pale. Lakini ili vita viweze kumalizika ama vita viweze kuisha, Donald Trump aache kumpa silaha nani? Kumpa silaha Israel, kwa sababu concern ya Donald Trump anaona huu mgogoro unaenda kuenea sasa zaidi tena kwenye ukanda huo wa hiyo Mashariki ya Kati, kwa sababu Iran hatakubali. Haya, Iran ndio ameanza kushambulia tena Saudi Arabia, ataanza kushambulia Umoja wa Falme za Kiarabu, ataanza kushambulia mataifa yote yaliyoko kwenye Ghuba ya Uajemi, kwenye zile kambi za jeshi la Marekani ataanza kushambulia. Na Iran mwenyewe alichokiongea amesema sasa hivi hataki mambo ya ceasefire, sijui vitu gani na vitu gani. Sasa hivi ni mbele kwa mbele, tunataka tuendelee na hivi vita, ndicho Wajemi walichokiongea. Kwa hiyo ukiangalia unaona tunaelekea wapi. Manake tujiandae. Baada tu ya haya mashambulizi, tayari bei za mafuta duniani zimepanda.
Baada tu ya mashambulizi, bei za mafuta zimepanda tena. Kwa msije mkashangaa tena mafuta, mnaambiwa mafuta yamepanda tena. Ndio kitu ambacho Donald Trump anataka kuepusha, lakini anaepushaje wakati bado anaendelea kuisupport Israeli? Angeiacha, aiache Israeli ipambane yenyewe. Wapambane wenyewe, Wamarekani wajiondoe, waseme sasa, we Israeli, sisi tunaongea, nataka tuongee na Irani hapa. Tunakubaliana, tumepeleka wajumbe huko Qatar, wakae waongee, wayamalize, waongee. Wewe unaenda kushambulia. Sasa hebu endelea we mwenyewe, sisi tunarudi nyuma. Wangefanya hivyo tu, waone. Maana Israeli peke yake kushambuliana au kupigana na Irani hawezi. Ndio maana nataka backup kubwa ya Marekani. Na unakumbuka hata wakati wa hii ceasefire Israeli wakawa wanasema kuwa tu nasubiri green light ya Marekani ili tuanzishe tena mashambulizi upya kwa Irani mpaka tuhakikishe utawala wa Irani unaanguka. Kwa maana yake bila Marekani Israeli hawezi. Na kama Donald Trump anachokiongea ni ukweli kuwa Benjamin Netanyahu ameenda nje ya makubaliano waliyokubaliana kuwa asishambulie ili kutokuruhusu Irani kulipa kisasi, kama ni ukweli basi Donald Trump ajue ana wajibu wa kuwanyima silaha hawa Israeli, ili Israeli sasa warudi na wao waseme basi tuingie mezani tukae. Asanteni sana wana IBM Channel, nashukuru.